Siku ya Beacon Day wakuja waonyeshwe.
Kipkelion East Member of Parliament Joseph Cherorot has petitioned the Ministry of Education to register 12 new primary and secondary schools in the constituency established by parents to bridge the education needs of their children. Speaking in Koibarak village during the commissioning of last mile electricity connection and a water project, Cherorot said the registration of the schools will pave way for Teacher Service Commission to post teachers to the schools and improve the education standards at the institutions. Cherorot also called for Koibarak residents to be included in the supply of water from Segem Water Project, which was established to provide the commodity to Chepsir residents.
Shida ambayo imetokea ni kwamba they didn't qualify because they didn't have enough classes. So hapa ya Koibarak nimehakikisha kwamba come Januari watapata certificate, na pia tuna ya Kaptaragon shule pia ambapo tulikutana jana na chairman na mwalimu ambaye anafundisha huko, pia hiyo shule haijakuwa registered. Tuna pia ya Tembo huko upande wa Kibloki na mashule mengine ambayo tunaenda kushughulikia. Jambo ambalo tunajua wazazi wanaathirika katika shule ya Koibarak, wazazi wanalipa 700 kwa mwanafunzi, na kule kwingine kama Kiletieno wanalipa 100. So unaona kama shule haijakuwa registered, kama hakuna walimu wa TSC, inakuwa ni shida kwa wazazi kwa sababu wanajitahidi kulipa hiyo pesa. Na katika eneo hili tunajua kwamba wazazi wengi wako chini. Nafikiri hivi karibuni pesa ya CDF itaingia katika account, na hiyo itatusaidia hasa kwa wanafunzi ambao wazazi wao hawajiwezi, ambao wako chini kimaisha, au watoto watapata kwenda.
And remarks by Trade, Investment and Industry CS Moses Kuria that Kenyans will, after all, still die as a justification for importation of genetically modified foodstuffs continue to elicit mixed reactions, with a section of leaders from